Naam.
Mambo vipi?
Kama kawa.
Kwema.
Fresh fresh.
Hongera bwana.
Na shukrani sana.
Mepambana sana.
Tumepambana kama taifa kuweza kuifanikisha Tanzania kufuzu katika mataifa ya Afrika.
Pressure ilikuwaje kuanzia kwenye mchezo ambao mlicheza Kongo mpaka mechi ya mwisho ya maamuzi?
Pressure ilikuwa kubwa kuanzia kwenye maandalizi tu ya ile pale michezo miwili, kwani ukiangalia ni michezo ambayo ilihitaji kushinda michezo yote miwili. Kwa hiyo matokeo tofauti na ushindi ilikopo Tanzania iweze kufuzu. Kwa hiyo walimu pamoja na wachezaji waliweza kuput effort yao yote kuweza kufanikisha tunashinda michezo yote miwili.
Ilikuwaje sasa ile mechi inamalizika hapo kwa Mkapa? Kwako ilikuwaje?
Ilikuwa nini shangwe, kwani kila mchezaji anatamani kuipeleka timu yake na kuhusika katika momenti nzuri kama zile momenti ambazo zinaacha historia katika kari yako. Kwa hiyo naamini na mimi nimekuwepo mmoja kati ya historia hizo kuifanikisha Tanzania kufuzu katika mataifa ya Afrika.
Lusajo, kwa ambao wanakufahamu wanajua kabisa kwamba nafasi ambayo ulikuwa ukitumika ilikuwa ni beki wa kati. Transformation kutoka hapo kuja pembeni kulikuwa na ugumu kwa kiwango gani?
Lazima kuwe na ugumu, hususan position ambayo nilikuwa ninacheza zamani ni position ya center back. Center back unafahamu hana mikimbio mingi katika pitch. Kwa hiyo huku pembeni kuna load kubwa sana unatakiwa kuicover, na hususan sasa hivi mpira umeendelea na fullback wamekuwepo na load kubwa sana, wanatumika sana viwanjani. Kwa hiyo kujifunza, kuangalia wale waliokuzidi, hata wale wasiokuzidi pia ukiwaangalia ubora wao unaweza kukusaidia pia. Kwa hiyo ni kujifunza na kusikiliza maelekezo ya walimu na mazoezi, kwa maana hiyo position ya pembeni ina cover distance kubwa sana kiwanjani. Kwa hiyo inakubidi uongeze pia na mazoezi na umsikilize na mwalimu anahitaji nini kwenye position hiyo.
Nsajigwa nilizungumza naye wiki chache zilizopita, anazungumzia ugumu wa majukumu ya unahodha kwenye timu. Kwako unabeba kwa namna gani?
Ugumu lazima uwepo, kwani ni unaongoza timu kubwa na ni unaongoza wachezaji wakubwa. Kuna muda wanaweza kukupa challenge ambayo wakahisi wewe hapo ni mdogo, lakini ni mdogo kiumri tu, lakini kimamlaka wewe ni upo juu yao. Kwa hiyo inabidi uwaonyeshe hiyo kwenye maamuzi unayochukua na kwenye kuwaongoza wao. Na timu kama Azam FC ni timu kubwa sana, kwa hiyo kwenye kuwaongoza wachezaji wakubwa sidhani kama kuna ugumu sana. Wao wanaweza kujiongoza wenyewe, wao utawakumbusha pale wanapojisahau, na hata wao pia wanaweza kukurudisha katika njia wewe pia ukitoka. Kwa hiyo ni kushirikiana, mimi pamoja na wachezaji wenzangu tunafanya kazi iwe poa kabisa.
Wewe ni mshikaji sana. Imekuwa ikikupa ugumu hiyo kuongoza wachezaji wenzako?
Mimi ninaamini ushikaji hapa ni unakopo labda tukiwa nje kwenye pitch na kwenye mambo ambayo yanahitaji tuwe njia moja. Mimi naamini kila mtu ninamrudisha katika njia yake, na tuwapo uwanjani sidhani kama mtu unaweza kuzungumza naye katika kauli hizi tunazozungumza mimi na wewe. Lazima joto linakuwa limepanda, unamshautia, ila mkishamaliza vile vitu mnaviacha uwanjani, mnakumbatiana, mshapata point 3, mnamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mlicheza dhidi ya Simba nakumbuka, mkapoteza Zanzibar, mkacheza dhidi ya Yanga mkashinda hapa. Hizo mechi mbili tough msimu huu, mzunguko wa kwanza ambazo mmekutana nazo, na unaziongeleaje utofauti ya quality ya wachezaji ambao mlikutana nao?
Quality ya hizo timu unazozizungumzia hazijapishana sana kwenye ubora, kwani wote wana vikosi vipana sana, wana quality player katika kila position. Kwa hiyo tuliweza kupata mechi ngumu sana kupitia wao, na ni timu ambazo ukifanya makosa robo sekunde wao wanaweza kukuadhibu. Kwa hiyo ni timu ambazo zinakuhitaji uwe makini dakika ya kwanza mpaka ya 90 plus. Kwa hiyo tuliweza kutoa kile tulichokuwa nacho, kuput effort yetu yote katika yapo michezo miwili, na Mwenyezi Mungu alikuwa mwingi wa rehema akatujalia mchezo mmoja tukashinda, mchezo mmoja tukapoteza, lakini ligi bado inaendelea. Tupo kwa ajili ya kupush kuweza kupata point 3 katika kila mchezo.
Msimu uliopita mlipambana mno na kuna pahala ambapo mlifika. This season unaiona wapi Azam?
Msimu uliopita tuliweza kupambana kadri tuwezavyo na tukaweza ku reach some goals ambazo tulizojiwekea katika msimu ule. Tuliweza kufanikiwa kushiriki katika Mashindano ya kimataifa klabu bingwa Afrika, lakini Mwenyezi Mungu hakutujalia tukatolewa katika raundi ya kwanza. Tunaamini kwenye kujifunza katika hii hapa misimu miwili ambayo tulioishia katika first round. Kwa hiyo kile kilichotupeleka katika yale mashindano ni NBC kuweza kuchukua nafasi ya pili, na ndio hii ambayo tupo mechi ya 10 sasa hivi. Kwa hiyo ni kuweza kufanikisha kila mchezo, kuweza kupata point 3 ili kuweza kurudi katika yale mashindano, kuweza kuonyesha tulichokuwa nacho.
Lusajo, kwa timu kubwa mara nyingi sana ni ngumu kwa mchezaji kutoka kwenye ngazi ya vijana kuja mpaka ku break barrier kwenda kwenye kikosi cha kwanza. Nini siri kwako?
Kwa timu kubwa kama Azam FC ninahisi mwenye kipaji kikubwa, mwenye kufanya mazoezi na mwenye kufuata maelekezo ya walimu anaweza kuonyesha kipaji kikubwa sana pia. Kwa hiyo mimi kuanzia chini mpaka kuja huku juu ninaamini kwamba ni neema tu za Mwenyezi Mungu, kwani kuna wachezaji wazuri sana ambao nilicheza nao katika akademi yangu, leo hii hawachezi mpira wengine, leo hii wengine wako timu zingine. Kwa hiyo mimi kuwepo hapa sidhani kama ndio ninajua sana mpira au mimi ndio sijui nini. La hasha, ni neema tu ya Mwenyezi Mungu na bahati niliyokuwa nayo leo hii nipo hapa.
Kwenye kikosi cha Azam kuna wachezaji wanaongea Kispanyola, kuna wachezaji ambao wanaongea huko, wanatoka Amerika huko, wa Kifaransa. Mazungumzo yanakuwaje?
I say, hii ndio siri aliyoiweka Mwenyezi Mungu katika mchezo wa mpira wa miguu. Yaani mnaweza mkacheza katika hii defense zone, namba 2 akawa anaongea Kireno, center back wa kulia anaongea Kifaransa, center back wa kushoto kule anaongea kinini kwa Kichina, yule kule aongea hata Kizalamu fullback, lakini mtatembea wote, mtafika kwenye matukio sahihi wote na mtakumbushana mmoja anapotoka. Kwa hiyo mimi naamini kuna lugha za mpira ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka ambazo mbongo ukimpeleka Uingereza aende kucheza ligi haelewi Kiingereza, lakini atacheza, atafanya mazoezi, ataelewa timu hii inataka nini, ataelewa mwalimu anahitaji nini. Kwa hiyo ni Mungu tu, yani sijui ameficha nini kwenye mchezo kama mpira wa miguu. Mtu yoyote yani kutoka nchi yoyote anaweza akaja Tanzania na akaelewa kila kitu na mka connect ambao yani kama sisi hapa unakuta Fuentes anacheza na Bangala na nao anakupa muunganiko mzuri, unajiuliza hawa wanazungumzaje, na ni unaona kabisa kwenye mechi wanazungumza mikono, ishara, ndio mazungumzo ya mpira wa miguu.
Tumalizie bwana. Inasemekana bwana wewe ulikuwa unaimbaga kwaya.
Hayo hapo tuache hayo. Hayo hapo mambo ya kwaya tuache.
Bwana, kama sio mpira unafikiri ungekuwa upande gani?
Kama sio mpira. Kama sio mpira. Sijui Mwenyezi Mungu angenidondoshia wapi. Kwa maana ukizungumzia katika kiwango cha elimu sina elimu kubwa.
Au kwa mfanya biashara?
Ningekuwa tu mfanya biashara.
Bwana, shukrani ndugu yangu.
Shukrani.